Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. E bwana, leo nikupe short story moja alafu nakupa na dawa nzuri sana. Katika kupitapita kwangu nimekutana na mgonjwa ambaye yeye anatumia vidonge hivi unavyoviona. Vidonge hivi ni kwa ajili ya kushusha pumu. Afya yake yote iko hapa. Ina maana akikosa kula vidonge hivi, basi uhai wake ni uko mashakani sana. Na mimi nikasema mimi ni professional na nina dawa za magonjwa yote. Yaani nadiriki kusema nina dawa za magonjwa yote makubwa, na nikasema wacha nimtibie huyu. Umeuona huu mti? Huu mti unaitwa chitazi. Sijafahamu kwa kikabila chenu mnauitaje. Mti huu ni miongoni mwa dawa za kutibia magonjwa ya pumu. Yaani miongoni mwa sifa zake mti huu una uwezo wa kutibu ugonjwa wa pumu. Mwanafunzi wangu, nina dawa mzuri sana ya kumtibia mgonjwa wa pumu. Yaani hata kama pumu hiyo ilikuwa ya kurithi, basi utapona kabisa. Nina dawa ya kumtibia mgonjwa mwenye presha, iwe ya stage yoyote ile, kushuka kupanda. Nina dawa ya kutibia na kutokomeza kabisa ugonjwa wa kisukari. Yaani kisukari kiwe cha kupanda, kiwe cha kushuka, sukari yako itakwisha kabisa kabisa. Na itakaa nomo. Na nina dawa mzuri mujarabu ya vidonda vya tumbo. Dawa hii hata kama ilikuwa umefika chronic, ile stage ya mgonjwa wa light off, yani kwa uwezo wa Mungu dawa yangu hii nikikupa basi lazima utapona kwa nguvu za Mungu. Nina dawa ya kutibu maradhi yote ya moyo. Yani ukiwa na ugonjwa wa moyo wa aina yoyote, moyo una tundu, moyo mkubwa, moyo sijui umefanyaje, una mirija, moyo wenye mafuta, moyo ambaye umezungukwa na maji, moyo ambaye mirija imesinyaa, yani ukiwa na ugonjwa wowote ule, magonjwa yoyote makubwa, dawa zake ninazo, tena ni mujarabu kabisa. Tafadhali wasiliana na mimi ili nikupe utaratibu wangu. Nina dawa ya uzazi, nina dawa ya nguvu za kiume 100%, nina dawa za fangasi, dawa ya magonjwa makubwa makubwa, usisahau bandama, figo, magonjwa yote makubwa makubwa mujarabu, dawa yake ninayo. Yani hakika ni mapinduzi kabisa kabisa, dawa za asili na dawa mujarabu kabisa. Mti huu chitazi ni dawa ya magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu, yana uwezo na ina uwezo wa kushusha, ina uwezo wa kutibu maradhi mengi zaidi na zaidi. Lakini leo tumwangalie na tumtibie mgonjwa anayesumbuliwa na pumu. Mgonjwa wangu huyu ambaye nimemkatiza dozi ya kutumia hivi vidonge, nilibahatika kumpatia mojawapo ya dawa hii, lakini pia ilimsaidia sana. Pumu, sukari, presha, vidonda vya tumbo, uzazi, nguvu za kiume, malaria, fangasi aina zote, upungufu wa vitamini katika mwili, chango kwa kina mama, chango kwa kina baba, figo na maradhi mengine mengi, ini, minyoo, kensa ya aina yoyote ile. Dawa za asili zipo na zinatibu, yani kabisa kabisa kabisa. Nikupe hii dawa na ni ushuhuda tosha kabisa, itakutibia tatizo la pumu. Pumu yako ya aina yoyote ile itakutibia, na nakupa dawa hii bure. Wallahi wabillahi watallahi, lazima ikusaidie. Na shukurani zangu, sitaki hata mia yako kupitia dawa hii. Nimeamua nikupe dawa hii kupitia mti huu unauona hapa kwa ajili ya kujitibia gonjwa hili la pumu. Pumu inaua, pumu inatesa, pumu inakondesha, pumu inamnyima mtu raha. Pumu ni mateso makubwa. Nimekupa dawa hii bure mwanafunzi wangu, nimekuambia nina dawa za magonjwa zaidi ya yote mtu anayesumbuka, yaani yale makubwa.
Basi dawa zake mujarabu zipo na unapona kwa 100%. Inshallah kheri. Tafuta mizizi ya huu mti. Ukishapata mizizi ya huu mti, mizizi hiyo iwe imekomaa, yani mti huu usiwe mchanga, uwe umekomaa. Baada ya hapo utakata katika mfumo wa pigi. Pigi ni kidole chako cha kati cha mkono wowote ule, utakata kwa urefu huo, na baada ya hapo utafunga katika pamoja mizizi hiyo, pigi hizo ziwe 7, 9, 11. Utachemsha katika ujazo wa maji nusu lita, na baada ya hapo utakunywa kikombe kimoja asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Utachemsha tena dawa yako, utaongeza robo lita ili irudi kuwa nusu lita. Utakunywa tena kikombe kimoja cha robo, na jioni utafanya tena hivyo hivyo. Utatumia kwa muda wa siku 3. Utaacha mizizi hiyo, utakata mizizi mingine. Utatumia kwa siku 3, utaacha mizizi hiyo, utatumia mizizi mingine. Nenda na siku tatu tatu ziwe 7. Kwa hakika mwanafunzi wangu, wallahi wabillahi watallahi, ni swadakatul jaalia kwa wazazi wangu waliotangulia mbele za haki. Hapa nitakuwa nimelimaliza tatizo la pumu. Asante sana mwanafunzi wangu.